Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV katika mwendelezo wetu wa somo la vita vya taifa la Israel pamoja na Wapalestina. Mara ya mwisho nilikuambia kwamba nitakwenda kuelezea habari ya vita vya Armageddon. Hivi vita ni vita ambavyo viko mbali, viko mbele, vitakwenda kutokea katika kipindi cha nyakati za dhiki kuu. Nami bila kupoteza muda, ninapenda moja kwa moja nikupeleke kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 16. Kwa sababu title yangu nielezea habari ya vita vya taifa la Israeli na Wapalestina, nimekupeleka huku mbele kuonyesha kwamba hivi vita haviwezi kwisha, vitaendelea mpaka vitakapokuja kukutana na vita vingine, hivi vinavyoitwa vita vya Armageddon. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 16, Biblia inasema ndipo wakawakusanya wafalme mahali wafalme pamoja mahali paitwapo Armageddon kwa Kiebrania. Narudia tena, ndipo wakawakusanya wafalme pamoja mahali paitwapo Armageddon. Armageddon ni neno la Kiebrania ambalo limetokana na mlima au kichuguu, sio mlima mkubwa, unaitwa Megido. Unaitwa Megido. Kwa hapa mahali ni mahali ambapo pamepiganwa vita vingi sana toka huko nyuma katika nyakati za Agano la Kale. Utakuja kuona kwenye kitabu cha Joshua, Joshua alipigana vita kwenye eneo hili la bonde la Armageddon. Utakuja kuona katika nyakati za mfalme Josia, yeye naye alipigana kwenye bonde la Armageddon alipokuwa anapigana enzi na Farao Neko. Ni eneo ambalo limekuwa na mapambano mengi. Pia kuna barabara kubwa imepita hapo upande wa kaskazini mwa taifa la Israel. Sasa kitabu cha Ufunuo ambacho ni kitabu cha kinabii nacho kinatuambia kwamba kuna vita ambayo itapiganwa mbele ya safari katika hili bonde la Armageddon, ambako nako pia kuna mlima unaitwa mlima Megido. Ili eneo ni eneo maarufu kwa vita. Miaka mingi watu wamekuwa wakipigana katika eneo hilo, japo saizi hivi ninavyoongea hakuna vita inayopiganwa mahali pale, lakini mimi nimefika, na baada ya kufika nimeona ni uwanda mmoja mkubwa ambao hakuna mtu anayejenga pale. Wayahudi wanaamini ya kwamba hivi vita vikuu vya tatu vya dunia vinavyotajwa vitapiganiwa kwenye eneo lile specifically, na ndio maana hakuna mtu anayejenga, wakiamini kwamba wakijenga pale hivi vita vitakwenda kuhamia kwenye hilo eneo lao. Kwa hiyo wako mbali na hilo eneo ambalo linaitwa Armageddon. Naiunganishaje na historia yangu ya vita vya taifa la Israeli pamoja na Wapalestina? Nilikwambia kwamba vita vya taifa la Israeli pamoja na Wapalestina haviwezi kwisha. Kwa nini haviwezi kwisha? Ni kwa sababu Wapalestina walikuweko pale kwa muda wa miaka mingi, na kwa sababu uhuru wa taifa la Israeli umetoka kwa Waingereza. Wakati Waingereza wanatoa uhuru, wanatangaza kuunda kwa taifa la Israel, ambao nilikueleza kwamba walikuwa wametoka mataifa mbalimbali duniani wameanza kukusanyika kuanzia mwaka 1947, 47 na 48 ndo wakawa wamefika, lakini inamaanisha kwamba walianza hiyo movement tangu mwanzoni mwa karne ya 19 au mwishoni mwa karne yani mwaka 1900, mwanzoni mwa miaka 1900 na nyuma kidogo kwenye miaka 1800. Nafikiri nimeelezea hiyo historia vizuri. Wakawa wameanza kurudi, waliwakuta tayari Wapalestina wako kwenye maeneo yale. Wale Wapalestina pale mahali wameamini kuwa ni pao, na ndio maana nilikuambia kwamba solution ilikuwa ni kutengeneza kitu kinachoitwa two state solution, kwa maana ya kwamba kuwe na taifa huru la Israel na kuwe na taifa huru la Wapalestina, lakini wanaoishi ndani ya mipaka ya taifa moja, kitu ambacho kimefeli mpaka leo, kwa maana ya kwamba Israel amekuwa akijiongezea mipaka ya lile taifa siku baada ya siku, mpaka sasa ana eneo zaidi ya 80% ya ardhi yote ambayo iko kwenye taifa la Israel kama ambavyo nilikuwa nimekuambia.
Na hawa Palestina wao hawakubali hiyo kitu, hawakubali kuwa na state mbili ndani ya taifa moja, na Wapalestina hawakubali na Waisraeli hawakubali. Kwa ilikuwa njia pekee watengeneze state moja, kwa maana ya one state solution, ambayo na yenyewe ndio haiwezekani kabisa. Inamaanisha taifa moja inabidi life, lipotee ndani ya taifa jingine. Inamaanisha identity ya Wapalestina isiwepo tena, kitu ambacho kilionekana hakiwezekani. Ndio maana Umoja wa Mataifa uliamua kuwapatia mwaka 1994 miji mitano wa Palestina, kwamba hiyo miji iwe ni ya kwao, wajitegemee. Nilikutajia hiyo miji ikiwemo mji wa Hebron, ikiwemo Ramallah, ikiwemo Nablus, ikiwemo Jericho, ikiwemo pamoja na mji wa Bethlehem kule ambako Bwana Yesu alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo hawa mapambano yao hayawezi kuisha mpaka kipindi ambacho Yesu anarudi. Sasa basi, kama mapambano yao hayawezi kuisha mpaka Yesu anarudi, inamaanisha kwamba katika kipindi cha dhiki kuu ambacho tunakiendea, kipindi cha dhiki kuu ambacho tunakiendea, hivi vita vya Armageddon ambavyo vitapiganwa katika kipindi cha dhiki kuu vitahusisha mataifa mbalimbali kuwa kinyume na taifa la Israel. Narudia tena, itahusisha mataifa mbalimbali kuwa kinyume na taifa la Israel na Wapalestina, kwa sababu ni watani wa jadi, tena wao sio watani, ni wapinzani wa jadi na taifa la Israeli, wataungana na majeshi ya mpinga Kristo au majeshi ambayo yatakuwa yako kinyume na Wayahudi au kinyume na Israel, kwa sababu wamekuwa ni wapinzani wao wa miaka mingi. Lakini wataingiaje kwenye upande huo wa kuweza kuwa kinyume, kujiunga na majeshi mengine yatakuwa kuwa kinyume na taifa la Israeli? Kama nilivyotangulia kusema kwenye kitu kinachoitwa majuma 70 ya Danieli. Rudi nyuma kwenye video zangu zilizopita, unaweza ukaona majuma 70 ya Danieli. Danieli kwenye majuma yake 70 aliona kwamba mpinga Kristo atakapokuja duniani ataweka agano thabiti na Israel kwa muda wa juma moja, na nilikuambia juma moja ni muda wa miaka 7. Hili neno juma kwa Kiebrania linaitwa shabua. Shabua is the period or the duration of 7 years. Kwa maana yake miaka 7, hiyo ndio shabua. Na wamesema baada ya nusu ya juma hilo agano au patano atalivunja, na baada ya kuvunja kutakuwa na vita. Ndio maana nilikufafanulia, nilikuambia kwamba hiyo vita itakayotokea ni kati ya mpinga Kristo primarily, kimsingi, na taifa la Israeli. Kukiwa na vita kati ya taifa la Israeli pamoja na mpinga Kristo, wale wote ambao ni wapinzani wa taifa la Israeli wataungana na mpinga Kristo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Wapalestina, nchi nyingi za Kiarabu, japo pengine tangu mwanzo hawajawa marafiki sana na nchi za Ulaya ambako ndiko anatarajia kutoka mpinga Kristo, kwa maana ya kwamba mpinga Kristo yeye atatoka kwenye revived Roman au Roma au Rumi itakayofufuka, kwamba dola ya Rumi ilikuwepo kwanza, saizi imepotea, baadaye itafufuka tena, ndo atatoka huko. Kwa hiyo inamaanisha katika yale mataifa ambayo yalikuwa ni dola ya Rumi ya zamani ambayo saizi imepotea, huko ndiko atakakotoka mpinga Kristo atakayekuja kutawala dunia. Kwa hiyo kipindi hiki, kwa sababu mkataba wake na Israel utakuwa umevunjika, baada ya kuvunjika inamaanisha kwamba atakapoanza kumpiga Israeli, inamaanisha maadui wa Israeli wote watakwenda watamuunga mkono mpinga Kristo. Though, ijapokuwa, isipokuwa kuna baadhi ya mataifa ambayo yanafahamu unabii huu ambao nausoma, yanafahamu maandiko matakatifu yanasemaje, yanafahamu Biblia inasemaje, yatakataa kwenda kinyume na taifa la Israeli, kwa sababu kutakuwa na watu watakaofanya kazi ya kuhubiri Injili katika kipindi hiki cha dhiki kuu, na wakiwaambia watu wasimkubali mpinga Kristo, wasimkubali mnyama, Wasimkubali yule mtu wa kuasi, wasimkubali yule dikteta ambaye ni mtawala wa dunia nzima wa nyakati zile za mwisho, wasimkubali huyu beast mwenye namba 666. Kwa wao hawatamuunga mkono, watapigana vita against mnyama, na hao watu watapigania hivyo vita kwenye ili eneo la Harmagedon, watapigania pale. Kwa hiyo inamaanisha Israel itakuwa ameshajengewa hekalu lake, amejenga, wamejengewa kwa msaada wa watawala watakao kuwepo kipindi hicho. Baada ya kujenga, mpinga Kristo ataingia, atakwenda kuweka mamlaka yake mle ndani, ataweka sanamu yake hiyo ambayo baadaye itatiwa pumzi, itapumua, ili kwamba na Wayahudi wote waweze kumsujudu na kumwabudu mpinga Kristo, kama vile ambavyo kwenye Ufunuo sura ya 13 tumeona yule mnyama wa kwanza ambaye anaanzia kwenye sura ya 13 mstari wa kwanza, na pia kuna mnyama wa pili kwa maana ya mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo. Wao watashirikiana kuhakikisha kwamba watu wa kila lugha, kila kabila, kila jamii, kila nchi waweze kila kundi la watu duniani liweze kumsujudia mnyama na kumwabudu mnyama kwa maana ya mpinga Kristo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba atapata support kubwa sana, na katika nyakati miaka mitatu na nusu ya kwanza akiwemo na Israeli mwenyewe. Lakini baada ya miaka mitatu na nusu kuisha, Israel atakataa kuabudu sanamu ya mpinga Kristo, atakataa kumwabudu mnyama, wataanza kupigwa. Ndipo tunapofika kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3, wakati Yesu anajibu maswali, anapoulizwa mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, Yesu anaanza kujibu vitu mbalimbali pale. Na katika majibu yake, jambo mojawapo ambalo alikuwa amelielezea ni kwamba wakati huo itakuwako dhiki ambayo haijakuwako namna yake tangu mwanzo wa dunia na hata sasa, na wala haijakuwako kamwe. Hiyo dhiki ndio inakuja katika kipindi hiki, ndio inaitwa taabu ya Yakobo, inaitwa taabu ya Yakobo. Katika kipindi hiki Israel atapigwa sana.
Lakini masomo haya yanapatikana kwenye chuo chetu pendwa Truth Bible Institute. Njoo Truth Bible Institute, unaweza kusoma ukapata cheti kinachotambuliwa kitaifa na kimataifa na ukapata elimu itakayokusaidia kwa siku zako za mbele.
Na ndio maana hata kitabu cha Mathayo sura ya 24 nimekuambia kuanzia mstari wa 3, hiyo wakati Yesu anajibu anasema kipindi hicho hiyo dhiki kama isingefupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule kipindi hicho kitafupizwa. Wateule ni wepi? Wanaotajwa hapa ni wana wa Israel, kwa sababu kumbuka, tuko katikati ya dhiki kuu na tuko kipindi cha mwisho, miaka mitatu na nusu ya kipindi cha dhiki kuu. Anasema hizo siku kama sio kwa ajili ya wateule asingeokoka mtu hata mmoja. Sasa pointi yangu nataka kusema ni kwamba katika hii miaka mitatu na nusu ya mwisho kutakuwa na dhiki ambayo haijakuweko namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, lakini kwa ajili ya wateule ambao ni wana wa Israeli pamoja na wale watakao support, watakao muunga mkono wana wa Israeli, hiyo dhiki itakwenda kufupizwa. Haya mambo yote yanatokea wapi? Yanatokea kwenye eneo hili la bonde la Megido, yanatokea kwenye eneo hili la mlima huu wa Harmagedon kwa Kiebrania vile wanaita. Sasa pointi yangu nini? Pointi yangu ni kwamba elewa kwamba kwa sababu vita vinapiganiwa pale, na ndio maana vita vimeitwa vita vya Harmagedon. Harmagedon ni mahali, na hata leo hii nakumbuka miaka miwili iliyopita nilitembelea kwenye lile eneo la Harmagedon. Nilitembea kwenye lile eneo nilikuwa najaribu kusurvey kuangalia kwenye lile eneo la Harmagedon, nikakuta ni eneo nimekuambia la wazi ambalo hakuna mtu amejenga, ila kuna barabara kubwa inayokwenda kaskazini kutoka Jerusalem inapita pale. Lakini pia mahali sio mbali kuna kibuti. Israeli kuna kitu kinaitwa kibuti. Kibuts. Ukiangalia kibuts utakuta pale inaitwa Megiddo Kibbutz. Megiddo Kibbutz. Hii kibuti Ni kama shamba au kijiji cha ujamaa. Waisraeli bado wana vijiji vya ujamaa. Huko Tanzania tuko na vijiji vya ujamaa, wao ni kibbutz. Tukakuta kuna kibbutz ambako watu wanaungana, wanafanya kilimo kwa pamoja, wanafanya ufugaji kwa pamoja, wanafanya shughuli za uzalishaji mali kwa pamoja ndani ya kijiji, na wanagawana mapato. Kwa kuna nyumba nyingi kama kota, kuna mashamba mengi, kuna vitu vingi vinafanyika humu ndani. Kwa kuna Megiddo Kibbutz iko katika maeneo hayo, watu wako pale wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo imeitwa vita vya Armageddon kwa sababu ya eneo. Ni kama Tanzania tumewahi kupigana vita vinaitwa vita vya Kagera. Kwa nini inaitwa vita vya Kagera? Ni kwa sababu eneo ambalo battlefield, eneo ambalo vita vilipiganwa ilikuwa ni kwenye mkoa wa Kagera, kwa vikaitwa vita vya Kagera, na ndio maana hii imeitwa vita ya Armageddon. Generally, vita ya Armageddon itahusisha dunia nzima. Itahusisha dunia nzima. Dunia nzima kwa maana gani? Itahusisha dunia nzima. Nimekuambia kuna Israel hapa, alafu kuna mpinga Kristo hapa. Mpinga Kristo atakuwa ni mtawala wa dunia. Kwa anapokuwa na taifa fulani limevunja makubaliano, limevunja mkataba, mataifa mengine yote na yenyewe yatahusika kwa namna moja au nyingine kumsupport mpinga Kristo ambaye ndio mtawala wao au bosi wao au mfalme wao wa dunia nzima au rais wa dunia nzima. Lakini pia kuna watu ambao wana maarifa haya ambao ninayafundisha, ninayaeleza, wao watakataa, kama vile ambavyo Waisraeli watasema sisi hatujawahi kumwabudu binadamu wakati wowote, hatujawahi kuabudu sanamu wakati wowote. Kwa hiyo kitakachotokea nini? Kitakachotokea, wataanzisha uasi mkubwa sana, na uasi ndio ambao utakwenda kupiganwa kwenye ile eneo la Megiddo au eneo la Armageddon. Ndivyo vita vikuu vya tatu vya dunia vitakwenda kutokea katika eneo hilo. Nini ambacho nataka nitoe tahadhari hapa kama kanisa, nitoe tahadhari kama binadamu, nitoe tahadhari kwa Wakristo. Popote unaposikia sauti, elewa kwamba hakuna neno la Mungu ambalo limesemwa ambalo litakwenda kuanguka chini. Yote haya ninayosema yatakwenda kutimia. Kwamba hivi vita vinavyoendelea sasa kati ya taifa la Israeli na Wapalestina, hii kwa Kiswahili wanaita pati gazeti au trailer tu ya mambo ambayo yanakwenda kutokea au yanakwenda kutendeka. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo vita vitaendelea, vitakuwa vinapiganwa, vinaachwa, vinapiganwa, vinaachwa mpaka mwisho wa siku wakati Wayahudi watakapokuja kuweka agano na mpinga Kristo ambaye atatawala dunia nzima. Huyu mpinga Kristo atakayeweka naye agano huenda ndiye atakayewasaidia hata kujenga hekalu. Inamaanisha lazima kuwe na environment, kuwe na mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya wao kujenga hekalu lao tena. Kama nilivyokuambia pale kwenye Temple Mount, pale kwenye mlima Moria, pale kwenye eneo ambalo walikuwa wamejenga hekalu la Sulemani. Mpaka sasa nilikwambia kwamba kuna kitu kinaitwa the Dome of the Rock, na kuna msikiti wa Al-Aqsa. Inamaanisha kwamba Umoja wa Mataifa unatambua lile eneo kwamba ni eneo la Wapalestina na ule msikiti ni halali yao hata sasa. Kwa ili waweze kuvunja, ili waweze kujenga hekalu lao la tatu pale, kama ambavyo tulikuwa tumeliona kwenye video ya wiki iliyopita. Unaweza ukarudi ukaona yale mahekalu matatu. Nikwambia hekalu la kwanza ni la Sulemani, hekalu la pili ni hekalu la Zerubabeli, na hekalu la tatu ndo hili nimeliita hekalu la mpinga Kristo, kwa maana litajengwa katika kipindi hicho na yeye ndiye atakayekwenda kuingia pale na kuweza kulinajisi hilo hekalu. Sasa utakuweza kuona kwamba lazima atawasaidia, kutakuwa na mahusiano, ndio maana ataweka agano thabiti kwa muda wa juma moja na atalivunja katikati, ndipo vita itakapokuja kutokea. Kwa hiyo kanisa, mtakapoanza kuona mambo haya yanakwenda kuendelea, mjue kwamba Yesu Kristo yu karibu, yu mlangoni, anabisha, anakaribia, anataka kuja duniani. Lakini kumbuka kwamba kabla hajakwenda kutokea hayo ni kwamba kuna mambo lazima yatangulie kutokea. Alitoa dalili nyingi za mambo kutokea, na hizo dalili alizotoa kuna mambo ambayo yanaitwa ni moral, ni mambo ya kimaadili. Alisema katika nyakati za mwisho watu maadili yataporomoka, upendo wa wengi utafanyaje? Utapoa. Wako watu watajitenga na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hayo yote ni moja kati ya dalili ya nyakati za mwisho. Lakini dalili kubwa zaidi ambayo tunaweza kuiona katika nyakati za mwisho ni pamoja na Israel kurudi tena kwenye taifa lao. Hiyo nimeelezea kwa kina juu ya kurudi kwa Israeli kwenye taifa lao na kutangazwa uhuru wao mwaka 1948 tarehe 14 ya mwezi Mei. Hiyo ni dalili kubwa nyingine ambayo imekwenda kutokea. Tunachosubiria sasa ni kuona construction ya hekalu linapokwenda kujengwa, injili ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa katika mataifa yote. Thank God kwamba mataifa mengi saizi yamepokea injili, hata yale ambayo hayajapokea. Kuna technology kama hii ambayo mimi naitumia hapa saizi kuweza kukufikia wewe huko uliko, ili injili iweze kufika kwa ajili ya ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ninaomba kwa leo niishie hapa kwenye hii historia ya vita kati ya taifa la Israeli pamoja na Wapalestina. Nitakaporudi tena nitakuja kumalizia kwanza habari ya ishu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nitaimalizia kurudi kwa Yesu mara ya pili, na nitakapomaliza kwa habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili nitakuja na topic nyingine mpya, topic kubwa ambayo huenda hujawahi kuisikia in detail, kama vile ambavyo nitakwenda kuelezea kwa habari ya mambo makuu, mambo matukufu ambayo yako kwenye maandiko matakatifu. Otherwise, I love you guys. Ninawapenda sana. Unaweza ukauliza swali, nitakuwa niko tayari kukujibu. Unaweza ukatoa maoni, pia niko tayari kujibu, wala usipate mashaka yoyote. Mungu akubariki na kupenda sana. Share na jirani yako video hii ili na yeye pia aweze kupata masomo haya na ajiandae tayari kwa ajili ya kurudi kwa Bwana Yesu mara ya pili, au mambo haya makubwa yatakapokuja, yeye yamkute amekwisha kujiandaa na awe amenyakuliwa na Bwana Yesu na kwenda mawinguni. Thank you. God bless you. Bye bye.
Bwana vizuri.